Hii ni Kikoo Media, usisahau kusubscribe. Karibu moja kwa moja tuangazie makala ambapo tutajifunza kazi anazozifanya shetani hapa duniani. Shetani anafanya nini kwa wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu? Karibu na tuanze kuzitazama kazi ambazo shetani anazifanya hapa duniani. Moja ni kuleta majaribu. Hii pia ni kazi anayoifanya shetani kila siku ili kuwaondosha na kuwafanya watu wauone Ukristo kuwa ni mgumu, na mwisho wa siku wakate tamaa na waiache njia ya wokovu. Tunaona yalitokea kwa Ayubu, yalitokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yalitokea kwa mitume na yakatokea na kwetu. Ukisoma Waebrania sura ya 11 mstari wa 36, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anatupa nguvu ya kuyashinda, kwa sababu Biblia inaweka wazi kabisa mtu yeyote atakayeingia katika pendo la Kristo hakuna kitu chochote kitakachoweza kumtenganisha nalo. Lakini kumbuka pia, mtu yeyote aliye nje ya Kristo hajaribiwi, wala asijidanganye kusema anapitia majaribu. Atajaribiwa na nini wakati yupo tayari kwenye dhambi? Kinyume chake, yeye ndiye atafanyika chombo cha shetani kujaribu watu wa Mungu. Kazi ya pili ya shetani ni kuleta magonjwa. Ukisoma Luka sura ya 13 mstari wa 16, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka 18, hii haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato. Huyu ni mwanamke aliyefunguliwa na Bwana Yesu, ambapo pepo la udhaifu lilimsababishia ulemavu wa kudumu wa mgongo. Hii inaonyesha kuwa sababu ya magonjwa mengi yanayowapata watu leo hii ni kazi ya shetani. Yeye ndiye aliyehusika na magonjwa na matatizo yote, lakini tumaini lipo na tiba na kinga vile vile ipo kwa yeyote amwaminie Kristo leo, kwa sababu ukisoma Isaya sura ya 53 mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kazi ya tatu ya shetani ni kuua. Ukisoma Yohana sura ya 8 mstari wa 44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Hii ni kazi nyingine kubwa ya shetani, kuangamiza kokote, yani mwili na roho. Ndugu yangu, fahamu kuwa shetani hakupendi hata kidogo. Ni rehema za Mungu tu zinazokushikilia wewe na mimi, zinakushikilia wewe ambaye bado upo kwenye dhambi. Ungesha kufa siku nyingi. Biblia inasema shetani asili yake ni uuaji tangu mwanzo, alikuwa hivyo, na ndiyo chanzo cha mauaji unayoyaona yanaendelea hivi sasa kote duniani, na atakuja kutekeleza vizuri katika kipindi kile cha dhiki kuu. Lakini yeye aliye ndani ya Kristo amefichwa ndani ya ule mwamba imara, wala mwovu hawezi kumgusa, na hata akimgusa basi ni kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu kama Ayubu, na sio kuuliwa. Kazi ya nne ya shetani hapa duniani ni kudanganya. Kazi ya upotoshaji ni kazi inayomletea shetani matunda makubwa sana. Anachofanya yeye hakuzui kumwabudu Mungu wala kwenda kanisani, bali anakuhubiria njia zake za uongo ili umwabudu yeye pasipo wewe kujua, ukidhani unamwabudu Mungu. Anakushawishi ufanye kitu fulani ukidhani ni chema, kumbe unamkosea Mungu, na mwisho wa siku unakufa, unajikuta upo kuzimu, mpango wake unakuwa umekamilika juu yako. Udanganyifu wa Ibilisi umezidi kuongezeka. Tuombe Mungu atusaidie, huku na sisi wenyewe tukionyesha bidii ya kumtafuta Mungu. Sababu ya tano ni kunyakua neno la Mungu. Ukisoma Mathayo sura ya 13 mstari wa 18, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule movu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Hapa napo shetani amewekeza sana, amefanikiwa pakubwa. Akishaona mtu fulani anaonyesha uelekeo katika kuamini alichohubiriwa katika Injili, anachokifanya ni kuharibu mipango ya yule mtu ili asiamini kile ambacho amefundishwa. Hebu jiulize, Injili imehubiriwa kwako mara ngapi na bado upo vile vile? Neno la Mungu lilivyo na nguvu, ilipaswa usikilize mara moja na kuhakikisha kwamba Mfuata Kristo yule tumwaminie. Kazi ya sita ni kujigeuza na kuwa mfano wa malaika wa nuru. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 13, maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawa na kazi zao. Ni tabia ya shetani kujigeuza na kujifanya malaika mtakatifu, hivyo huwarithisha na watoto wake kazi hiyo, na ndiyo maana katikati ya kanisa la Mungu leo hii utaona manabii wengi wa uongo na mitume na watumishi wa uongo. Hiyo ni kazi ya shetani ili kulikoroga kanisa la Mungu lisifanikiwe. Kazi ya saba ya shetani ni kufanya ishara na miujiza ya uongo. Ukisoma Ufunuo sura ya 13 mstari wa 13, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye akawakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alipopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi humfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Ukisoma Matendo sura ya 8 mstari wa 9, na mtu mmoja jina lake Simon hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakimsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu, wa Mungu ule mkuu. Wakimsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Hivyo kwa kufahamu hayo tunaweza kujua ni jinsi gani shetani anavyotuwinda kuliko tunavyodhani. Hofu ni kwako wewe uliye nje ya wokovu, nje ya Yesu Kristo. Utawezaje kuviruka vihunzi vyote hivyo kwa adui? Upo katika hatari kubwa ya kuangamia na kuishi kuzimu. Kinga tulishapewa, nayo ni Yesu Kristo.